Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kupata ruhusa na idhini kutoka kwa chairman wetu wa klasi yetu hii na programu zetu zote za MANDHRY Motivational Class na project zetu zote za Mandhry, chairman wetu Babu Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu amzidishie vision, atuletee mazuri haya ambayo ametuletea yazidi kunawiri ya Rabbi. Na pia vile vile congratulations kwa wazazi wetu, maratibu wetu, tuwapongeza sana ambao tuko na nyinyi, bil akhasi Mzee Shuruti na Sheikh Omar, Maalim Hussein na babake Luqman, maarufu anaitwa nani? Sayyid Nasir Khamis, Sayyid Nasir Khamis inshallah. Na mzee wetu kule nyuma mashallah, tuko na yeye kila wiki, jina nani? Sheikh Said. Sheikh Said tuko na yeye pia vile vile. Mwisho kule kabisa naona mzee wetu ratibu wetu wa msikiti wetu wa Mandhry, na jina naye pia sijapata vizuri, na Sheikh Nuruddin mashallah, na kijana wetu mwanafunzi wetu Fami Said Hinawi tuko naye pia vile vile na kijana wetu pale, na tuna furaha sana kuona nuru yetu ambayo inatutembelea kila baada ya muda, pengine angependelea kutajwa. Inshallah Mwenyezi Mungu naye atampa afya na uzima, na sote ya Rabbi tuweze kushirikiana katika mambo ya kheri kama haya kila leo, mkono kwa mkono hadi peponi. Semeni amin. Ni furaha tena leo kuweza kurudi katika klasi hii tunayoipenda ya MANDHRY Motivational Class. Vile vile ni furaha zaidi tukiona meza ya mbele imembeba chairman wetu Babu Ali. Ni furaha ama si furaha? Mashaallah, Mwenyezi Mungu amnawirishe ya Rabbi. Na the right hand of Babu Ali, Coach Omi, Omi the kids, Omi the kids. Mwenyezi Mungu naye ampe afya, hamu yake kwa vijana. Amewatia wengi kwenye laini kwa kuepusha na fikra mbaya za mihadarati na kuepusha na fikra mbaya ya kuregeza mkono ya LGBTQ. Omi ana dori kubwa sana anaicheza katika kuhakikisha vijana, ukienda pale Pigot Place utapata zaidi ya vijana 70 asubuhi au vijana 50 au vijana wote wamemfuata yeye, yeye ndio kocha na wakocha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe afya. Pia vile vile program ya kusafisha msikiti kila Jumapili. Huu msikiti ukija kusafishwa siku hiyo utasema hii carpet imetoka Dubai jana, imetandikwa leo mpya ya ng'ara, mashallah. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake. Azunguka kila msikiti Jumapili Mombasa hii, tena paka Garissa, washaenda paka Garissa kwenda kusafisha msikiti. Si hapa Mombasa tu, paka Garissa. Washaondoka hapa matatu mzima babu, wakaenda Garissa kusafisha misikiti ya Garissa. Inshallah Mwenyezi Mungu atamwekea katika mizani ya hasanati zake. Leo tuko na Muhammad Said ambaye ni daktari wa akili na ni daktari ambaye amesoma kiasi ambacho leo tukiwa makini vizuri, basi matarajio ya kufaidika na yeye ni makubwa sana, na atatupa mada kwa jina inayojulikana, namna ya kubadilisha tabia zako. Ni mbinu gani utatumia uweze kubehave vyema zaidi, ikiwa ni katika tabia chafu ambazo kwamba umeona zinakujia, utaweza vipi kuzikwepa ili uweze kutoka katika mashimo mabaya. Sina uwezo wa kumkaribisha, isipokuwa naomba ni itoe mikrofoni moja kwa moja kwa Chairman Babu Eli, na nikitambua hudhur ya Sheikh Salim Al-Maawi pale tayari ashahudhuria na sisi, tukitambua hudhuri yake inshallah. Falyatafadhal Chairman mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukrani zirudishwe kwa Mwenyezi Mungu aloweka taufiki kubwa sana katika mikutano yetu hizi na motivational classes zetu. Alhamdulillah, bila kupoteza wakati, leo tuna mgeni muhimu sana katika hizi one of our classes. Mgeni huyu si mwingine ni Dr. Mohamed Said, ambaye topic alionayo ni tabia, kugeuza tabia, na he is a psychologist, na nafasi kubwa leo kuja kuzungumza na vijana nyinyi na sisi watu wazima, na imani kubwa tutapata faida kubwa katika haya aliyokuja nayo. Kwa hivyo mimi bila kupoteza wakati, tumeshatambua hudhuri ya maratibu wetu vijana. Tena mimi nataka kuzungumza na nyinyi. Hawa hawawezi kuja hapa ikiwa nyinyi hamukutukua wakati mukawacha kila kitu mukawa munakuja katika klasi kama hino. Hino imewapa motisha mpaka misikiti mengine, mpaka madaris nyingine. Leo wameintroduce klasi kama hizi ili kuleta mzinduko katika jamii yetu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi napenda tumkaribishe mgeni wetu Dr. Muhammad ili ajue amezungumza na watoto wa aina gani. What is our stand sisi? Tumuoneshe mara moja sisi, aone azungumza na vijana wa aina gani. Subhanallah. Naona pale bado kabisa, mikono juu sote. Subhanallah. Very good, very good. Mashaallah, mashaallah. Nani ataona haya? Mimi niko hapa, niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nani ataona haya? Nani ataona haya? Kwa hivyo sisi tumuoneshe yeye, na ukumbuke words has power. Kile ambacho wewe utajiambia, va command subconscious mind yako iwe yale usemayo, uwe ni mtu wa aina ile ambayo wewe watamka. Words are very powerful. Kwa hivyo si maneno ati sisi twazungumza tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Utakalolisema wewe, malaika wanatukua lile ambalo wewe umetia azma watakakuwa. Uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu, uko tayari kumtumikia kipenzi chetu cha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko tayari wewe kuwatumikia wazazi wako. What is there to feel shy? Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mashallah, mashallah, Dr. Muhammad, mambo tayari, ulichonacho akifanyaje asikitapike leo, akiteme. Hapo mahali pako ni hapo hapo. Want to stand? Feel free, feel free. Ukikaa naona utakuwa more comfortable. Iko hii atakuwa atapata nafasi nzuri kama ana kitu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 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 Naam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona mnanyima thawabu jamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kitu ya kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na nashukuru mashekhe wetu Mzee Babu Ali kwa kunikaribisha kwa nafasi hii iliyokuwa kubwa. Mimi tunajiona kuwa nimepata nafasi ambayo ni ya kipekee kwa kuwa nimekuwa mwanafunzi wake, na alhamdulillah nimesikia vijana mashallah wana moto sana ustadh, wana moto sana na kupata kidogo ile kidogo inayopatikana katika tunachowaambia inshallah. Allah atuwafikie inshallah. Na inshallah nitaanza kwa kuwashukuru sana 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 kwa kuja kwenu na kwa kuhudhuria katika hii motivational talk kila Ijumaa. Hiyo mimi nawaambia congratulations, kwa sababu si wote ambao tunatarajia kuwa hapa, ila mmepata nafasi ya kipekee. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sote kufika kama siku kama ya leo yenye kheri, yenye baraka. Na alhamdulillah mimi mwenyewe mkipiga subhanallah nasikia bwana sijui nifanye vipi. Nasikia pia mimi niwepo kule kama mwanafunzi, nisiwepo humu ili nipate kutoka wazee wetu. Naam. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Muhammad Said na mimi ni kati yenu. Nikisema ni kati yenu, pia mimi nilikuwa mmoja wenu katika umri huo mdogo, na huko tunakoelekea nitakuja kuwa inshallah biidhnillahi karim kwa kama wazee wetu. Nafikiria kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri ambao ametupa mpaka wa sasa, na kwa wazee wetu kwa hikma zao na kwa juhudi zao. Yani hebu tuombeeni wazee wetu bwana dua sana zaidi ya vile tunavyofanya dua za kawaida. Wajueni kwa nini? Kwa sababu ni fursa ya kutupatia mwongozo wanaotupa kwa umri wao waliobakisha, kutusaidia kupata kuona maisha katika mwelekeo tofauti. Naam, ningependa kutangulia kwanza kwa kujihusia mimi mwenyewe na kuwahusia ndugu zangu wazee wangu ya kuwa kwanza tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ningependa sana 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 kusema kuwa hakuna anayepata nafasi hii isipokuwa Allah amejalia ya kupata maneno machache, labda yaweza kuwa ni mazito ama mepesi, lakini kusema kweli ni fursa ya kipekee. Ningependa kwanza na historia kidogo kunihusu mimi. Sitaki nizungumzie watu wengine kwanza. Naona kuna vijana wawili watatu wanaweza kuwa kinifahamu hapa, lakini ningependa niwapatie historia fupi kuhusu mimi. Mimi kwanza ni psychologist na nimekuwa katika field ya psychology kwa miaka karibia nafikira sasa ya 10 na kitu sasa hivi, 13, 14 hivi. Yaweza kuwa katika vijana wetu hapa wakafikiria kuwa kawaida mtu akisimama hapa labda huenda ikawa mashallah yule bwana amekaa pale anatuzungumzia, Anaweza kuwa tu aliangukia zare, sio? Ndio hivyo inavyoonekana, ama vipi jamaa? Sivyo? Kusema kweli, safari ambayo nilichukua mimi na kwa ile nafasi niliyopatiwa na Allah, basi haijakuwa rahisi. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake lazima ampatie mitihani, ama vipi? Mimi bwana nililelewa Nairobi kwa muda mrefu, nikasomea Nairobi, nikamalizia shule ambayo inaitwa Nairobi Muslim. Lakini kabla hapo ningependa kuwapatia historia ndogo. Sisi hatukuwa na kila kitu, tulikuwa hali si hali, nyumbani hakupatikani riziki kama wengine, na siku za kufunga za lazima ambazo si za Ramadhani, lakini inabidi ufunge. Sijui kama mnanielewa. Umeelewa? Lakini alhamdulillah nimesomea shule karibia tatu. Shule ya kwanza nilianza nayo ilikuwa ni Nairobi Muslim. Nilikaa about 1 month, lakini kwa ajili ya mambo ya fee na nini kawaida, ikawabidi shule ni gharama, nikabidi hesabu zipigwe tofauti. Nikatoka hapo nikapelekwa shule nyingine ya pili ambayo wakati huo ilikuwa ni nafuu. Ilikuwa shule moja inaitwa Moi Educational Center. Nafikiri mmeiona katika TV ikishinda shinda kidogo katika mambo ya KCPE. Lakini hali pia ilikuwa si hali kule. Yale yale ikawa ni mitihani. Katika maisha yangu alhamdulillah, nikatoka huko nikaenda zangu katika shule nyingine inaitwa Nairobi South ya serikali, nikasomea kule. Nilipofika class 7, class 6 sorry, nikatoka kule nikaenda zangu Nairobi Muslim tena. Wakati huo kidogo mambo yalikuwa na afadhali alhamdulillah, ambapo fikra ilikuwa kulelewa katika mandhari ya Kiislamu. Kwa nini nimewapatia kueleza kuhusu shule ambazo nilizopitia? Wengi wetu wanaweza kuwa wametoka katika hali ambazo ziko na mitihani ya riziki, ziko na mitihani ya mandhari, lakini kuna mtihani mmoja ambao sisi hapa watu wa Mombasa hatujapata vizuri, lakini sasa inaanza kuenea, na ni nafasi ya kuwa na umma uliojaa Waislamu kupita 50%. Yani alhamdulillah, ukitembea Mombasa kila baada ya sehemu kama hatua kadhaa lazima utasikia kuna msikiti, lazima utaona watu wamevaa kanzu, lazima uone mmoja katika mambo ya kuvutia katika Uislamu. Na hiyo ni neema ya kipekee kwa wale ambao wameishi Nairobi. Wazee wangu waliopita Nairobi wakafanya biashara, nafikiria wanafahamu Nairobi nyakati za kabla zilivyokuwa. Ilikuwa Uislamu kwa watu wa Nairobi ilikuwa ni nadra sana. Ukitembea hatua karibia kilomita nyingi tu unapata msikiti uko mbali, na hata wewe kwenda kuswali Ijumaa ni tabu. Kweli ama si kweli, Sheikh? Sasa inaweza kuwa nimevaa kanzu sasa hivi niko Mombasa, lakini watu wanaona kuwa ni kawaida tu, labda kijana wetu wa Mombasa huyo, sio? Au vipi? Lakini mimi nataka mjue kitu kimoja. Nairobi na Mombasa sasa hivi alhamdulillah kidogo Nairobi imebadilika, na imebadilika kwa ajili ya jamii zetu ambazo zinajulikana kuwa na Uislamu, na zimeimarisha sehemu ambazo unaweza kupata kuona nani? Waislamu. Sasa hii msikiti ukitembea muda mfupi tu unasikia kuna mwadhini, unaweza kusimama ukaswali. Wakati wetu ilikuwa, nakumbuka nilikuwa natembea nikiwa darasa la 5 ama 6. Nilikuwa natembea kutoka sehemu inaitwa Imara Daima nikienda zangu shule. Sawa? Naenda zangu mpaka South C. South B, sorry. Naenda na shule inaitwa Nairobi South. Natembea baina ya kutoka Imara Daima mpaka South B Kwa wale wanaojua wanaifahamu Nairobi, wazee wetu wanaweza kutuambia. Nafikiri ni kiasi kikubwa sana. Na niko na ndugu yangu mdogo wangu, mara nyingi alikuwa miaka kama 4 5, saa zingine inabidi nambeba. Sasa hivi nyinyi hambebi vitabu vingi kama sisi tulivyokuwa tukibeba. Sisi tunabeba vitabu mpaka mgongo unapinda, unajipinda hivi. Lakini kwa sababu ni hali ya kutafuta ilmu, basi ndo njia yake, na ndo kwa maana nikajitahidi kwa vile Allah aliniwezesha nguvu na nikawa naweza kutembea, na huku nikiwa na mdogo wangu. Sasa zingine inabidi nimbebe, natembea mpaka shule. Sasa hii historia ni muhimu kwa kuna kitu nataka ni introduce katika hii. Kutoka mimi nisome primary, sisi tulikuwa tunatumia 844 system, sio? Sasa hivi wengi wenu wanaweza kuwa ni watoto wa CBC, sio? Naam. Mimi nilikuwa na marafiki, na hao marafiki ni sehemu kubwa sana katika kunijenga mimi kitabia. Na kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ya kuwa baadhi yao walipotea, kuna baadhi yao wamefariki. Nitaelezea sababu zao za kufariki ilikuwa ni gani. Na kama vile rafiki yako wa kawaida, waweza kupata unacheza naye mpira lakini mwenzako yuko na shughuli zingine, ama vipi? Sio eh? Sasa struggle za masomo zilikuwa ni real. Ukienda ukiwa shule unafikiria nyumbani utakula nini. Sawa? Shule nayo uko na marafiki ambao kila dakika wanataka uingie katika shida. Si mna marafiki kama hao, sio? Tuache bwana, tuende hivi kidogo, unajua? Kidogo ile mwalimu hajatuona, sisi tupite pale bwana, tupite nyuma ya choo pale, tuende zetu, sio? Si ndio hivyo eh? Ama vipi? Basi ilikuwa ndo the same thing sisi tunapitia. Na nafikiri wazee wetu pia wamepitia kama hayo. Lakini kwangu mimi nilikuwa na polisi moja. Nafikiria kuna mmoja katika wanafunzi wangu yuko hapa, amekaa kati yenu, alipata athari hii swala la motivation. Nilikuwa nikijaribu kumotivate ndugu zangu, nikiona watu wanavyoharibikiwa, mimi ndugu zangu nahakikisha nakuwa strict kama vile baba. Lakini walikuwa hawapendi. Wakija kitu cha kwanza, mimi niko na principle moja: if you play or if you are a sports person, number one, you cannot interact with anything to do with drugs, alcohol, miraa. Hiyo ndio ilikuwa polisi yangu. Na nilikuwa nachukiwa sana. Sasa nilikuwa nafurahi na watu wananifurahia ati vipi vipi. Lakini nilikuwa na marafiki ambao subhanallah, wengine wao kwa udogo wao walikuwa ni hatari sana sana sana. Na nikisema sana nazungumzia kiasi ya kuwa walikuwa wana connections kupitia baadhi ya watu wao, baadhi ya marafiki ambao walikuwa wamewazidi umri, wanavuta mabangi, wanauza bangi. Waweza kuimagine mtu yuko miaka ngapi? 10 anaweza kufanya biashara ya bangi? Unaweza kuamini hivyo? Huwezi. Ukiambiwa huyo amebeba bana, inaitwa vipi siku hizi? Eh? Ati? Ati? Eh? Joint. Amebeba joint eh? Siku hizi mmeingilia kama wazungu. Sisi walikuwa wanaita wadada. Sisi wakati wetu walikuwa wakiita wadada. Sasa wakati huo sisi tukiwa tuko bado hivyo wadogo, mimi nilikuwa niko multi sportsman eh? Nilikuwa swimming, nilikuwa basketball. Na ufupi wangu usione hivi niko naruka shekh. Mimi mfupi lakini huku hata naweza kupita hii feni. Lakini alhamdulillah. Kweli naambia kwa wale ambao wananijua, mimi naambia kweli, kwa wale ambao wananijua wanaweza kukwambia, nakwambia bwana yule ataamini. Ukiniona sasa hivi wanasema ti huyu bwana hakuna kitumbo huyu. Hawaamini mpaka sasa. Hata mmoja wao napatana naye kabisa wananiita bwana coach saa zingine. Lakini wana coach bwana, naambia alikuwa ni wakati huo. Naambia bwana mwalimu wetu bwana. Nimecheza game nyingi, nimecheza taekwondo, nimecheza basketball to different levels. Nilikuwa wakati mmoja katika Kenyan team. Wakati huo kuna siasa nyingi sana kuhusu mambo ya sports.
Sasa kubwa zaidi ninachozungumzia ni swala la drugs. Taekwondo. Tulikuwa katika wale junior taekwondo wale wa kwanza, na jamaa mmoja anaitwa Eric. Lakini wakati huko nyuma tukiwa wadogo wadogo huko tumecheza hiyo, nikija Chudade ndio nika advance. Kulikuwa na scholarship ya Japan ya nini tournaments hizi tulizikosa. Sababu zake nazo pia ni hivyo, siasa zetu kama vile kawaida, kila sehemu kuna siasa zake, sio? Hawa bwana watu wa Mombasa bwana wakiniangalia wanachukulia tumiwa wanachukuliwa kila siku. Huu mimi ni Msomali, mimi ni Mwarabu, mimi ni Msudanese, ndo watu wanavyosema. Watu wengine walikuwa wanafikiria mimi ni naitwa nani? Wa Tanzania. Sasa kila mmoja alikuwa na nini yake. Wakiniona katika list, wakiona ah, huyu kijana bwana, hapana, huyu hatuwezi kumweka. Na si ati qualification sina. Nimecheza, nimequalify, lakini katika ile listing kulikuwa na hizo wanaweka watu wao. So unajua matatizo hayo. Sasa hivi pale mpira imefikia, pale mchezo ambao una struggle sasa hivi nafikiria sana ni basketball Kenya. Una struggle ku penetrate the international nini space vizuri. Football kidogo tunaweza kusema tuko mahali, sio? Kidogo tunacheza CAF sasa hivi ama vipi Sheikh? Sio? Wazee wetu wanajua hiyo historia. Nyinyi mnakuta Wakenya wanacheza na Watanzania inaonekana kitu cha kawaida, lakini ilikuwa si kawaida wakati huo. Ilikuwa nafasi yetu tukipata sisi bwana tunakazana kweli. Unajua mchezaji mmoja anaitwa Abud wa Kenya. Unamjua? Eh? Sisi? Eh? Captain. Sasa wewe muulizeni, ukimpata Abud siku moja, muulize Dawa chairman. Wewe ukimuuliza tu Dawa chairman atacheka sana. Katika vitu nilikuwa najaribu kumsaidia ni kucheza, kumuonyesha tactics. Kwa sababu yeye ni lefty. So kila siku alikuwa akiingia anapigwa kiatu. Akaniuliza bwana, hii mbona nikiingia game napigwa tu kiatu? Nikamwambia wewe tumia akili, acha nguvu. Akaniambia nionyeshe. Siku moja tukiingia game hapa hapa Mombasa. Tukaenda kule pale Khadija pale. Tukacheza na watu ambao kidogo walikuwa wamevuta joint. Shekhe, viatu vilipanda shekhe. Wadada. So, yani nimepatana na changamoto kama hizo. Sasa katika
Kuna wengine kwao warda mpesa
si warda, wadada.
wadada
Shekhe ananiuliza ni warda ama ananiambia ni wadada, si warda. Si Kiarabu shekhe. Sasa katika maisha yangu, afwan. Katika maisha yangu kwa ufupi ni kuwa nikiwa bado mdogo nilikuwa exposed sana na vitu kama hivi. Sawa? Lakini labda swali la kujiuliza hapo ni kuwa ulifanya vipi ukaweza kuavoid, sio? Na wengi wetu wanafikiria kuwa jambo lenyewe ni rahisi. Sio rahisi. Mimi nilipata mwalimu mmoja mzuri sana. Aliniambia vitu viwili, huwezi kumix sports na hizi anasa anasa hizi za rahisi rahisi sana. Na akaniambia kwa kuwa wewe unataka kufanya michezo katika maisha yako, basi jitahidi sana, hata kama wote wanafanya, wewe epukana na wao. Unasema it's very unpopular. Sawa? Kwa sababu ya kitu gani? Kitu kizuri kinakuja rahisi. Eh? Kitu kizuri kinakuja rahisi? Hebu niulize swali mimi ndogo tu. Dhahabu inapatikana wapi? Eh? Kwenye ardhi, sio? Diamond kwenye ardhi, sio? Wewe sasa hivi umekaa hapa, hebu fikiria uanze kuchimba hapa. Uko na uhakika utapata dhahabu? Kwa nini? Si kila pahali, sio eh? Lakini ikipatikana inakaa vipi? Chafu chafu, sio eh? Lakini thamani yake iko vipi? Iko juu, sio? Sasa swali ni wewe kujiuliza, thamani yako ataka iwe juu ama iwe tu ya kawaida kama mtu wa kawaida? Sasa mimi lengo langu ilikuwa nataka kuangalia thamani yangu katika what I do iwe juu. So everything that I used to do, nahakikisha hata nikipata watu wabaya, Either wao wanipoteze ama mimi niwaongoze. Vitu ni viwili. Kwa wale ambao wananijua wanasema mimi nasema sana, lakini ukweli wa mambo ni kuwa siwezi kukaa na wewe chini isipokuwa mambo mawili. Ima unifundishe ama ima nikufundishe. Ima nikukumbushe ama wewe unikumbushe. Ni katika mambo hayo. Kama si hivyo hatuna mazungumzo mengi Sheikh. Sijui umeelewa? Na mimi nilianza nikiwa huko chini. Hata ndugu zangu, hebu ukikaa chini siku moja mmoja wao yuko hapa, ukimuuliza tu, bwana Sheikh, huyu anasema bwana wewe yuko hivi. Hebu wewe ndio kaulize usikie, atakwambia wazi wazi. Ah, huyo bwana huyu akifika hapo ima itakuwa ni lecture. Sio lecture. Ni kwa sababu mimi nilipata pia watu wa kuniambia. Wananiambia Sheikh, fanya hivi ni njia rahisi. Ukifanya njia hii nyingine ni ngumu. Sijui imeeleweka. Sasa narudi katika historia nikiwa bado niko class 8 and below. Nilipofika class 7 ikawa nimepatana na watu ambao wana mpaka import kutoka Uganda bangi, ambao walikuwa ni marafiki zangu, ambao walikuwa wanacheza na mimi na ambao walikuwa washaanza kumakiwa na security agencies. Walikuwa wanatumika sana wakati huo kwa sababu ni watoto, walikuwa watu hawadhani. Ushaona? Sasa mimi nilikuwa maskini ya Mungu, tumekaa kama tulivyokaa hivi. Lakini kumbe mimi hapa peke yangu ndo nani? Mimi ndo danda. Hao wengine wote wanajua kinachoendelea, lakini mimi sijui kuna kinacho nini endelea. Nikiulizwa kuhusu jamaa sijui. Lakini siku moja mmoja wao akaniuliza, vipi wewe kila siku uko na sisi, hujafuatwa na watu wakakuuliza maswali kuhusu sisi? Nikauliza kuhusu nini? Akauliza kuhusu nini? Nikamwambia bwana, sisi unajua sisi bwana tunatembeza kitu fulani. Ah, nikamwambia nyinyi upuzi huo mnanifanyia tu. Nikamwambia tu wazi, mimi bwana mazungumza sana. Akanitolea mfuko. Nilipoona nikashtuka. Baada ya hiyo siku maisha yangu ilikuwa na andamo. Pia mimi naonekana niko wapi? Nipo katika nini? Katika nini? Kikundi, sio eh? Wangapi wenu hapa wamepatikana katika hali kama hizo ndogo ndogo? Ama ni kubwa hizo? Wangapi wenu? Waone tu mkono. Wangapi? Kuna watu wanaogopa wanaangaliana. Kumbe mnajuana eh? Msiinue mkono. Waona mmoja ameonyeshe. Umeona? Sasa hali kama hiyo, wajua wewe mtoto wa Kiislamu, unasikia? Hali kama hiyo ukishapatikana, basi kuna kitu kimoja kinaenea. Wanasema birds of the same feather flock together, sio? Basi kila mtu alikuwa akiniangalia, wazazi wa watu, mpaka mimi mzazi wangu akaja akaniambia, "Eh bana, acha kutembea nao, ni watu wabaya, ni hivi ni hivi." Mimi na yeye huku nikiangalia ni marafiki zangu, sio eh? Sasa najiuliza nitaenda kucheza na nani? Nikitoka wao ndio nakutana nao. Tunaishi mitaa moja tu. Mshafahamu eh? Sasa wacha nisogeze mbele haraka. Nikatoka kule Nairobi nikaingia zangu Chuda Day. Nilipomaliza class 8 nikaenda wapi? Chuda Day. Nafikiri anaweza kuwa na Chuderians hapa, kwa wazee wetu ni alumni. Sio? Sasa mimi nikiwa Chuda Day nikapata habari ngapi? Mbili. Rafiki zangu wawili wamefanya nini? Wameuawa. Nikija nikiulizia naambiwa ni kuhusu nini? Wadada. Nikasema siamini. Kwa bahati kukawa na trip ya kwenda zapi? Nairobi. Nikifika Nairobi na kuja kuulizia katika familia yao, naambiwa huyu aliuliwa kwa sababu ya nini? Wadada. Umeelewa? Sasa vitu kama hivi nikajiuliza, kuna neema gani Mwenyezi Mungu amenipa? Neema ya wakati na nafasi. Nikiangalia wale ambao nilikuwa nikiwachukulia ndio wa karibu, ndio wao wamefanya nini? Wameuawa. Ikazidi kunipatia ile fikra ya yule mwalimu wangu. Akiniambia nini? Ukiwa mchezaji vitu vile alifanya nini? Alifanya nini? Lakini katika hali hiyo nataka pia nikitanbihi moja muhimu sana. Wazazi wangu walifanya bidii sana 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 sana. Na mimi kila siku nawashukuru Na sina la kuwashukuru ila ni kuombea Mungu tu, kwa sababu kila wakiniambia maneno wananiambia jiepushe na watu wabaya, jiepushe na kikundi kibaya. Kwetu sisi tunasikia hiyo kila siku, sio? Ni wangapi wiki iliyopita wameambiwa kitu kama hicho? Ni wangapi? Wangapi? Unaona? Tupo wengi. Ni kitu cha kawaida hichi. Umeona? Lakini swali ni kuwa wazee wetu kweli wanaweza kuwa na wazimu kutuambia kitu kama hicho? Sasa mimi niliambiwa kitu na mzee wangu siku moja. Alisema hivi, naomba Sheikh unithibitishie kama ni kweli. Aliyekuzidi umri amepita kule ulikopita. Kweli ama si kweli Sheikh? Aliyepita umri wako jua amekuzidi na ameona yale yale ama zaidi ya yale uliyoyapitia. Kweli ama si kweli Sheikh? Wazi kabisa, sio? Sasa nani hapa yuko miaka 10? Nani hapa yuko miaka 12? Nani hapa yuko miaka 13? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, hamna 26, hamna hapa 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, hamna, sio? 40, 41, 42, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, sio? 51, 52, 53, 54, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Haya, muona? Hebu angalia, tumehesabu. Mimi nataka hii ni zoezi. Mnaona mnavyoangalia, mnaona hapa katikati ni muda mrefu, sio? Angalia mzee wetu mashallah yuko kule. Muombeni Mungu ya Rabbi amzidishie umri zaidi, amzidishie awe na tabia akhlaq njema, awe mfano mwema. Wajua kwa nini? Mimi sijafika kule, lakini naona hali yangu inaweza kuwa bora yake ama inaweza kuwa mbaya yake, na ama nijitahidi nifanye nini nitakavyofanya, nijaribu kumfikia mzee wangu, lakini cha ajabu ni kuwa siwezi mfikia. Haya, 60 na ngapi? 4, 65, bado 66, mashallah, 67, 68, 66, 9, mashallah, 70, mashallah. Haya, 71, 72, 73. Kuna mzee wangu namuona, namngojea tu afikie huko unyoshe mkono. 73, 74, angalia, 75, 76, 77, angalia, mzee wangu nimemkusudia tumemfikia huko. 77, 78, 79, 80, 81, 82, hamna. Sasa hili zoezi ni ya nyinyi kuangalia hali ilivyokaa. Wazee wetu wamepatiwa umri, wamekuwa mfano mwema, sio? Haya, sawa basi. Nataka niwapate sasa nafasi ambayo kwa sisi tulioko huku chini, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam Alijaliwa na kuwa na umri miaka mingapi? 60 na ngapi? 3, sio? Na alhamdulillah mwana baadhi ya wazee wetu wamefanya nini? Wamepitisha umri huo, sio? Sasa acha nikwambie, kama tulivyokwenda kutoka 10 mpaka tulipofika, umeona wazee wetu wenyewe wamefanya nini? Walipanda daraja taratibu moja baada ya nyingine, sio? Siku ikipita umri unavuta, sio? Sasa mjue ndio ninavyowaambia, ukimuona alikuzidi umri hata kama ni kwa siku moja, jua kuna kitu anajua zaidi ya nani? Yako wewe. Aliona jua kabla ya Mshafahamu eh? Sasa hawezi kuambia kitu isipokuwa fikra yake anakuona wewe kheri, anaona huu bwana ni wa kuongozeka, sio? Hapa huyu hata nikingana naye hata sema hasikii, lakini ni fursa. Unajua kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawezi kubadilisha mtu mpaka afanye nini? Mpaka ajibadilishe mwenyewe. Na nafasi kama hizi ndizo nafasi za kutafuta hiyo nafasi ya kujibadilisha. Sasa acha nirudi tena nyuma. Nikiwa university, mimi nimesoma degree alhamdulillah, na nimesoma masters, na kuna mengi nimeona. Sawa? Kuna mambo mawili ambayo nilijifundisha. Kuna umri ukianza kufika hautoambiwa tena, watakuangalia. Sawa? Mnanisikia? Wadogo zangu, ndugu zangu, sio? Hii nafikiria wazee wanajua hili wazi wazi. Ukiona asiyekwambia jua anakuangalia. Yeye pale alipo, sawa? Amefanya nini? Ashapita. Na akipita bila kukwambia, mimi nachukulia kama anakudhulumu kwa sababu kusaidii. Na alhamdulillah kikundi kama hichi inatafutiwa nafasi yetu ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kubadilisha tabia. Sasa mimi nataka niingie katika, nafikiri nimetaja tanbihi ndogo ndogo tu za jinsi. Sasa swali ni hivi. Swali langu ni hivi. Sawa? Ni wangapi wanafikiria wako mahali pabaya wanataka kubadilisha tabia zao ziwe nzuri? Ni wangapi? Kama hakuna, inaonekana kuna malaika ama si jambo hivyo? Wangapi wanataka kubadilisha tabia zao? Haya, tunatia nia, sawa? Haya. Topic ya leo ambayo ndio topic yangu, jinsi ya kubadilisha tabia. Mojawapo ya vitu nimetaja ni kuwa kitu cha kwanza, awal, hii sasa ndio kitu ya kunote. Kullu amal bin kullu amal bin kullu amal bin kila kitu kinafaa kuwa na nini? Innal amal, shukran, in niyat, innal amalu binniyat, sio? Kila kitendo sawa kina nini? Ina nia. Mfano, wewe kutoka nyumbani mpaka hapo ulifanya nini? Ulitia nia, sio? Na ukatambua kuwa nikienda pale nitapata nini? Faida mbili ama tatu. Sawa? Sawa, sio? Hiyo ndio jambo la kwanza. Na nikisema hilo jambo la kwanza ni kwa sababu ya mambo mawili. Huwezi kufanya chochote katika maisha yako isipokuwa ima unatia nia, na huwezi kusema unalazimishiwa. Mfano, wewe kuswali ni khiari yako, sio? Lakini ukiamua kutia nia kuswali, kuna mtu anakuuliza? Sasa ni siri yako baina wewe na nani? Baina yako wewe na nani? Sasa kila kitu unajaribu kufanya, jua ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Anafanya nini? Al-ihsan huwa an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tara. Bas, kumbe mna siri. Ustaz, huyu vijana wangu wanajua. Alhamdulillah. Sasa ukijua Mwenyezi Mungu anakuona na unatia nia, khalas. Hutaki kuambiwa na baba, bwana hapa pachafu, hapa fanya hivi, hujakwenda madrasa, ile kikundi ni kibaya. Tayari unajua kikundi nini?
Tayari unajua kikundi ni nini? Tayari unajua kikundi ni nini? Sasa njia gani unaweza kujiepusha na kikundi kama hicho? Ha? Sema. Usiwafuate, sio eh? Sasa acha nikwambie, sio sote ambao tuna nguvu. Kuna kitu wazungu wanasema willpower. Willpower kwa Kiswahili nitasema vipi? Eh?
Nguvu ya kufanya jambo.
Ehe, nguvu ya kufanya jambo. Sawa? Hiyo nguvu ya kufanya jambo, willpower, kila mmoja anayo. Hapo ndo tabu inaanzia. Watu wakisema, ah, mimi bwana nishakuwa na mazoea, ukitaka kuacha unaacha. Mfano, ukiona moto unawaka utaushika? Eh? Kwa nini? Eh? Kwa? Utakuathiri, sio? Kivipi? Vizuri, vibaya? Ah, labda kuna wengine wanaweza mikono yao, mashallah. Ama tafute kibiriti tujaribu. Eh? Sasa acha kwambie, kila kitu kikifanya, kikao kikifikiria kidogo tu, sekunde mbili, ah, hapa bwana ni pabaya, unafanyaje? Eh? Unaepuka, sio? Na ukiona huwezi kuepuka unafanya nini?
Naachana nao.
Eh?
Naachana nao.
Ah, hapana. Baadhi yetu tunashindwa kuondoka katika vikundi kama vile. Na ndio kwa maana baadhi yetu tunakuwa tunavutwa na zile vikundi. Kwa sababu ya nini? Moja inakuwa nini? Unajua si peer pressure, hata sio tena peer pressure. Ni kujisikia kuwa I'm missing out. Napitwa na jambo lenyewe, ni ushamba. Kwanza ile swala la ushamba ni kwanza linaathiri zaidi. Wachana hata kuzungumza peer pressure. Usipoona mwenzako anafanya jambo, unamwona yuko nyuma, sio eh? Usipoona anafanya yuko na joint inakuwaje? Mshamba huyu, sio eh? Ah, yuko nyuma huyu, au si ndio hivyo? Ehe. Na vitu kama hivyo ndio zinafanya watu wafanye nini? Unatumia. Hata kama utaki, hata kama upati experience nzuri, unaenda kufanya nini? Kujaribu. Kitu ya pili ni fikra zako. Ukiwa katika halaka kama hii katika sunna ama katika sunna ambazo tuko nazo ama katika therapy, wanaziita therapy mimi, itikafu ni moja ya mambo ambayo ukijihusisha unakuja kujielewa zaidi na kujua aina ya watu kuishi na wao, kwa sababu wakati wa itikafu, wakati wa Ramadhani ndio fursa ya watu kujua nini? Kujirekebisha. Sawa? Na itikafu inakuonyesha wewe uko na willpower kiasi gani kuacha kila kitu kwa ajili ya nani? Tunarudi nani? Nia yako na vitendo vyako zote zinarudi, unabakia wewe na nani? Wanasema ulizaliwa peke yako, utaishi maisha peke yako, utaoa ama anaolewa ukiwa peke yako, sawa? Unasoma unapita ukiwa peke yako, sawa? Ukifa unazikwa peke yako, utahukumiwa. Kwa nini ujihusishe na watu ambao watakufelisha? Ama vipi wazee wangu? Hivi vitu ukiangalia, ukizaliwa ulizaliwa peke yako. Hata mkiwa twins, kila mtu anatoka peke yake. Cha ajabu eh? Sawa? Unahesabiwa madhambi yako peke yako. Sasa ukiona huyu anakuingiza katika madhambi, kwa nini ukubali? Mtakubali? Mtakubali? Kuna huo msemo nimesikia nikipiga slogan ikisema kuwa the fight is still on against what? Drugs. Sio? Vita kama hivyo ni vita vya vizuri vya kupigana na mambo mabaya. Sawa? Kitu nyingine cha hao ama kubadilisha tabia. Tumezungumza nia, tunakuja katika fikra, kisha mwisho nakuja nini? Vitendo. Wale watu tunakaa nao watakupa fikra.
Ndio kasema swala la peer pressure na kuona unapitwa na wakati. Kweli ama si kweli? Hiyo ni mfano tu, ziko nyingi, mifano ni mingi, nikianza kuzihesabu hapa hatumalizi hapa. Mwenyewe naambiwa hapa time imeshakwisha. Lakini ukweli ni kuwa fikra yako, sawa, ikiwa kwa watu ambao ni waovu, na kupa guarantee. Wacha nitumie mfano mdogo. Wangapi hapo wanasikia matusi wakitukanana kila siku? Kila siku, hiyo huwezi kosa. Ah, huyu bwana yuko huyu bwana ni najua mnaweza kumalizia. Sasa fikra kama hiyo, sawa, ni fikra mbovu. Sawa? Mtu anasema tu kwa kujisemea, lakini katika mizani yake ina athari nzito sana. Kwa sababu unachokifikiria ndio utachokitenda. So if you are thinking negative, you'll have negative results. Sawa? Ukisema kwa mfano, mimi siwezi kitu, na kupatia guarantee, hata kama ni karatasi hapa, na guarantee ni nzito kwako. Unajua kwa nini? Hata utosubutu kutoka hapo mpaka hapa kuchukua. Natamani ningekuwa hapa na ningefanya practical ya kitu kimoja huwa napenda kufanya katika vikao kama hivi. Ningekuwa hapa na shilingi 1000 ninunue vijuu. Wangapi wangeunuka? Wangapi? Kwa nini? Kwa sababu mmeona nini? Si pesa, kwa sababu mmeona faida inaweza kufanya kukusaidia ama. Lakini hii karatasi je, nani atakuja kuichukua hapo basi? Inaweza kuwa ni 1000. Wangapi? Hamna, wasikia hata sauti zimpotea. Umeona? Ukijua kitu kitakufaidi utakikimbilia. Ukijua kitu kitakupatia hasara. Sasa hiyo fikra yako kisha ije vitendo vyako, na kitendo inatokana na nini? Nini? Nia. Umeona zimeshikana hizi vitu vyote? Sio eh? If you have a clear mind that is very positive, you'll get a clear result that is also positive. Umeshaelewa? If you have a clear mind that is positive, then you'll get the outcome ama results as positive. Ukisema bwana, mimi bwana mimi nina nia ya kutoa sadaka hapa na kupa guarantee, usishangae mzee akwambia, nenda kanunue bwana pale, kama kwa mfano nenda kanunue pale mkate, kitachobakia wewe chukua. Sasa Mwenyezi Mungu anakupatia tu mtihani huo. Ulisema ukiwa na nia utafanya nini? Utafanya. Na wazee wanajua ukitia kitu nia ya kufanya, ukitamka utafanya, usipofanya Mwenyezi Mungu anafanya nini? Hapo kwa hapo anakupa huo mtihani. Mfano, wacha nitoe disclaimer yangu sasa. Niko nangojea hapa. Yale tunayozungumza leo, Allah amejalia wale tuko hapa humu ndani katika msikiti huu tukutane tuyazungumze. Kwa nini? Kwa kuwa baada ya sasa ama sasa hivi kuna watu baadhi yetu kati yetu ama sisi sote, kuna wakati, nyakati, wakati wowote huu mtihani wa kujitahidi kubadilisha tabia inakuja. Sisi wadogo na wazee wetu. Kweli ama si kweli wazee wangu? Kweli ama si kweli? Chochote utachokutana nao barabarani, mtu yeyote utakutana naye barabarani, jua kuna lengo lake, kuna madhumuni yake. Mfano, mzee wangu kila siku naambiwa, nenda kwa Babu Ali bwana, nenda ukamuone Sheikh Babu Ali. Naomba inshallah inshallah. Nilimueleza hicho kisa. Tulipokutana akaniambia, Sheikh bwana, mimi nitakuja uje bwana tuzungumze na vijana wetu. Nikamwambia inshallah. Ona, lakini ni muda mrefu nimetaka. Ilianza kutoka nia. Mwisho Allah amejalia mfano nini? Unaona? Kullu amal bi innal amal bin niyat. Sawa? Haya. Kitu kingine ambacho vijana hatuna, na hii inagusia sasa swala la nini? La kuwa na subra. Katika kila kitu ikikosekana subra, basi kuna mambo mengi yanapita. Ni mfano gani? Ukiambiwa acha kitu, wangapi wakiambiwa usitoke ukaenda ukacheza na wanasikia kama wamekerekwa? Wangapi? Tweni wa kweli.
Ukiambiwa usifanye kitu, wangapi? Unaona? Sasa wewe angalia tulivyokuwa wengi. Sawa? Yule anayekuambia usipokuwa na subra na yeye kumsikiliza anafanya nini? Yeye anakuacha. Yeye anakusubiria huko wapi? Wanasema kule mbele. Wazee wetu wanasema tutakutana kule mbele tu, matokeo utayaona mwenyewe. Kama vipi Sheikh? Sasa hili la kusubiri, nataka tusubiri kwa mambo ya kheri. Kwa mambo ya shari akimbie. Ukiona hapa hivi, huyu jamaa anakuja na zake huyo. Na anataka kunichukua tu tukafanya mambo, wewe kimbia. Sawa? Haya. Mazoea. Mazoea ya kitu huwa ni mazoezi. Ukianza kufanya jambo inakuwa kwanza kitu gani? Unaanza kuifanya kama mazoea. Baada ya muda inageuka inakuwa nini? Ni mazoezi. Mfano wa swala. Ukizoea kuja msikitini, wengi wetu wanafikira kuswali ni nini? Mazoezi. Ndio kwa maana khushu inapotea. Kweli ama si kweli wazee wangu? Kwa nini? Wakati kila swala inafaa kuwa tofauti. Ukiswali swala inaamrisha nini? Swala inaamrisha nini? Mema, sio? Baina alfajiri dhuhur. Sawa? Nyakati hizo inafaa kukujalia wewe ama kukuwezesha wewe kufanya nini? Kubadilisha tabia yako. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu swala inakataza maovu na inaamrisha nini? Mema. Ukiona kuwa baina ya swala zako unazidi kuwa mtu mwovu, basi ina maana swala zako hazifanyi nini? Hazifanyi nini? Ha? Hufanyi bidii ya kutosha ya wewe kuweza kujibadilisha. Sio? Kwa nini Mwenyezi Mungu, kwani ina maana Mwenyezi Mungu anatudanganya bana ndani ya Qur'an? Eh? Ameshatuambia wazi wazi, ukiswali itakuepusha nini? Maovu, sio? Sasa wewe baina ya Fajr na Dhuhur ushapiga mtu ngumi, inakuwaje? Eh? Sio ni mtihani huo? Sasa inshallah mimi sitaki nizidishe muda ambao nimepatiwa, lakini nataka mkumbuke maneno machache kwa sababu ni mambo ya kawaida. Ukitaka kufanya jambo, kwanza fikiria, angalia nia yako, kisha angalia vitendo vyako, kisha kumbuka waliokuzidi wakikwambia acha, unafanya nini? Acha acha. Amefanya nini yeye? Ashapitia huko, anajua yeye alianguka kule kule, haja shimo ni lile lile. Huyu asipo huyu kijana muombe achane na bangi, lakini mbona nisikii? Haya, wacha tutakutana kule mbele. Ni wangapi wanatembea barabarani wanakaa kama machizi? Wangapi? Eh? Wengi, sio? Sasa wewe ukitoka kule unakuja kwetu. Ukianza kwenda kule, si unaletwa kwetu sasa. Tunaanza kudili na wewe taratibu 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 mpaka urudi, lakini si guarantee ukipotea utarudi. Ushafahamu eh? Sijui imeeleweka. Haya, nina swali la kuuliza. Nataka watu wawili waweze kunijibu katika vijana wangu. Sawa? Haya. Swali langu ni moja. Acha niulize swali kwa sababu ni time eh. Swali langu ni moja. Nataka acha niulize kisha ulifikirie. Inshallah tukijaliwa siku nyingine inshallah nitakuja kulitafuta jibu lenyewe. Sawa? Ukiona dhahabu, sawa? Liko dukani. Sawa? Lina meta meta, sio eh? Swali kwangu wewe, mwanzo wake ulikuwa unakaa vipi? Wewe nifikirie tu. So ina maana katika maisha sasa hivi bado tuko wachanga, sio? Wazee wetu washafika kule, wanang'ara sasa hivi. Ndio kwa maana wako na maneno gani ya hikma. Atakwambia bwana, mwanangu usifanye hivi. Hivyo wanang'ara. Sasa ukitaka kung'ara kama wazee wetu mashallah, wanakaa hapa, wanapanga mipangilia misikiti, wako hapa wanafanya ibada zao, mbona tusing'are kama wao? Eh? Sasa wewe nifikirie, wewe jiulize hilo swali. Mimi naona dhahabu dukani ninang'ara. Wazee wetu ndo hawa kama hizo dhahabu.
Washapita huko. Kilichobakia yao ni chache sana. Itolewe dukani, iende ikahifadhiwe. Na tunaomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Awahifadhi wazee wetu ama vipi? Sisi huku bado tutafanya nini? Tunatapatapa tu. Sawa? Sisi tuko huku kama vile dhahabu inayopatikana wapi? Katika ardhi. Wazungu wanasema become valuable. Sawa? Kuwa mwenye thamani. Sawa? Kuwa mwenye, sema mimi nina thamani. Mimi naweza kupigana na nafsi yangu ili niwe mtu wa kheri. Ya Allah, nijalie miongoni mwa watu wa peponi. Nijalie tabia zangu ziwe nzuri. Sema amin. Kitu cha mwisho namalizia, ukiomba dua yoyote usifikirie Allah hakusikii. Ukiomba dua yoyote jua Allah anakujibu. Watu wengi wanaomba dua lakini hawaamini dua inafanya nini? Watu wengi wanaomba nini? Dua, lakini wanaamini kwa dua labda haijibiki. Sio? Sio? Sasa mimi ninawahakikishia dua ni silaha ya nani? Dua ni silaha ya nani? Ukizidi kuomba dua Allah atakuwezesha. Sawa? Semeni ninaweza. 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 Mbona sisikii sauti? Watu wamenyamaza. Nina. Haya. Subhana. Shukran, jazakallahu khair. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Mashaallah, mimi ninaweza, mimi niko chonjo, mimi niko sawa sawa, mimi lazima ujiambie hivyo ndio ufike kule pazuri ambapo kwamba unapopakusudia innamal a'malu binniyat, ukafike kule. Hii misemo yake ya mwisho inanikumbusha Profesa Mujahid akiwa hapa, sema mimi naweza, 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 naweza. Unamkumbuka Profesa Mujahid, si ndio? Basi akiwatia motisha namna hiyo. Kwa hivyo ujiambie mimi nawe, akianza naweza, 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 akipanda mpaka. Kwa hivyo inshallah akituambia kwamba usijione wewe uko na ubao wa mbu, jizingatie wewe uko na ubao wa nani? Wa eagle yule, si ndio? Maanake ubao wa nzi au mbu hauruki kwenda juu, ni ukiruka hapa kapale ushachoka, utapata mahali utaambata. Lakini ubao wako jiambie mimi niko na ubao wa nani? Wa eagle, utaruka mpaka juu huko. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat au binniya, zote riwaya mbili zimepokewa. Asante sana lecturer wetu, speaker wetu wa leo Sheikh Muhammad Saidi kwa maneno mazuri. Watoto wameweza kupata faida mzuri mzuri kwa siku ya leo, na bila ya kuchelewesha, kwa sababu wakati ni wa adhan na swala, nimepewa idhini na chairman wangu Babu Ali nitoe tangazo. Lakini kabla ya kutoa tangazo, naona Sheikh Umar utatuambia pale kuna nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni amana kutoka kwa Abdulatif kutoka Canada. Zimeletwa halua hapa ambayo ni mkabidhi babu. Babu ndo atatoa shukrani kwa Abdulatif, aitwa Omar Amin.
Halua kwa vijana inshallah.
Haya, tumuombeni Mungu
Inshallah.
Sheikh Tifu ambayo anafuatilia hizi klasi sana kabisa na huwa atupa motisha mkubwa sana, na akiwa yuko hapa Mombasa huwa anahudhuria katika hizi klasi, na amependelea kuwafurahisha watoto na kwa juhudi ambazo vijana ambavyo Mumeleta mwamko katika yuno mtaa wetu, katika mji wetu. Kwa hivyo tumwombe Mungu insha Allah kwa sadaka hino Mwenyezi Mungu amfungulie kila mafundo alionayo insha Allah. Mwenyezi Mungu amjalie afya yeye na familia yake, kila la mbali Mwenyezi Mungu amlete karibu, na kila zito Mungu amfanyie mepesi insha Allah. Mungu amjalie husnul khatima inda al-maut insha Allah. Nairudisha kwa spika wa mudiri wetu insha Allah.
Shukran chairman wetu Babu Ali. Mwisho kabisa kiasi ya tabaruku kuweza kumalizwa kuandaliwa. Mwandaaji ongeza spidi kidogo kwa sababu ya wakati ni wa adhani na iqama. Kuna tangazo. Tangazo hili ni ushirikiano baina kula mtakula baada ya swala, msikule sasa hivi. Alafu msichafue pia msikiti. Okota okota hizo moja moja vile umeangusha. Usikule tafadhali. Usifungue kula, hata usionje. Onja na kula baada ya swala. Semeni inshallah. Tangazo hili ni ushirikiano baina ya chairman wetu Babu Ali na Sheikh Dor na ndugu zetu walioko kule Oman. Wamejitolea wale ndugu zetu walioko Oman kupitia usimamizi wa Babu Ali na Sheikh Dor kudhamini watoto 12 wafanye kozi tatu. Vijana 12 waende wafanye kozi katika college, kozi aina tatu. Kozi ya kwanza ni plumbing. Ikiwa mtoto anataka kwenda kusomea plumbing katika vijana wetu, basi watadhamini masomo yake na watampeleka wao katika ile college ambao imekuwa imestahili kupelekwa. Na kozi ya pili ni carpentry, mambo ya kuchonga na kukava zile mbao, carpentry. Kozi ya tatu ni electricity, electrician, ambao ndio kozi ya tatu. Kwa hivyo yoyote ambaye yuko tayari, nafasi ni 12, tayari nafasi 4 zishachukuliwa, bado nafasi 8. Na leo tumetangaza Ijumaa nafasi moja ishachukuliwa, kwa hivyo nafasi 5 zishachukuliwa, bado nafasi 7. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa tayari katika vijana, ujumbe huu muwafikishie vijana mbalimbali, wale ambao wameweza kudrop masomo pengine class 8, pia wale ambao wako na form 4 wanahitaji kujiendeleza katika skills za aina hizi, basi wafadhili hawa wako tayari kuwasponsor ili waendelee na masomo kama haya. Inshallah taala. Huwa dua kawaida tuombewa na Maalim Muhsin, yeye ndio anatumalizia na dua, lakini naona ashaniruhusu mimi niweze kumalizia na dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wansurna wahdina wanajjina minal qawmi adh-dhalimin برحمتك يا أرحم الراحمين. أصلحنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.